Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya walioandaa shughuli hii kwa pesa zao, kwa mali zao. Naamini wakati wote watakapokuwa wakitazama waliosimama katika imani hawatajuta kutoa mali zao, kwa kuwa huu ndio umekuwa mwanzo wa kanisa katika mkoa wa Njombe, kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Asanteni sana mlioshiriki. Amen.
Juni ni mtu wa Kagera, nitoka kule kwetu ninakuja Mbeya nikiwa naumwa maziwa, nikiwa naumwa kansa, nimebeba madawa yangu mitishamba mengi, mengine kwenye begi, mengine kwenye mifuko, kuna ya kunywa, kuchemsha na kunywa yale maji yake, alafu kuna kupaka unga kwenye vile ule unga kupaka kwenye vidonda, ingawa ilikuwa ingaji.
Nikisema chuma chuma, nasema chuma chuma,
Ehe. Aha.
moto moto, moto moto.
Ehe.
Haya, twende tuone hapo.
Eh.
Chuma chuma, moto moto, nondo nondo.
Chuma, chuma. Moto, moto. Nondo, nondo.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Mimi mnaniona hapa ni askari, ni askari polisi, niko kitengo cha usalama barabarani, traffic.
Ndio. Mm. Traffic. Ndio.
Ndio najua wanafanya hivi.
Eh. Bodaboda na madereva hapa wanajua.
Ukweli injili kweli tunashukuru Mungu ambayo inaweza kumtoa mtu huku ikamleta huku.
Ndio. Eh. Ndio.
Mimi wote naona hapa, naona nyinyi wote mmeokoka.
Ah.
Iliyobakia ni moja tu, kumwita Yesu tu.
Eh.
Mbona mna wokovu hapa?
Eh.
Mzee wangu, mbona mzima wewe? Uko hivi, mimi siko hivi. Nilikuja na magongo yote mawili.
Eh.
Labda niseme tu kwa ufupi, ushuhuda wangu kwa ufupi,
Kwa ufupi. Ndio, kulingana na muda.
kwa sababu muda wenyewe tunataka mzee, tunataka tumlete hapa hajafanya mambo.
Ndio.
Sasa kabla hajaja, tunataka naye tuchomeke kidogo, ili kabla hajaja kumsikia mpate kitu fulani kiingie kwenye mioyo yenu.
Eh. Aha.
Amen watumishi.
Amen.
Umeshamsikia askari ameokoka? Ili umewahi kumwona askari anasali eh? Sio kuokoka.
Kusali wanasali ila kuokoka.
Kusali wanasali, kuokoka ni jambo jingine.
Ndio.
Wokovu maana yake ni uzima. Wokovu ni kuacha matendo yote ya nyuma, yote ya hovyo, yote.
Eh.
Yaani ukimwona mtu asema nimeokoka, maana yake ni msafi. Sasa unaona ndio simama.
Eh?
Wakati naenda mimi nilikuwa na kitambi pamoja na magongo, lakini nina kitambi langu limekaa ovyo ovyo. Sio sasa hapa niko vizuri.
Nywele. Nywele zilikuwa mbaya.
Nywele za ovyo ovyo, si kwa sababu ya rushwa.
Eh. Ndio.
Rushwa.
Eh.
Rushwa ilimaliza.
Tunakumbuka.
Sasa hizi naona umri unaenda, lakini nazidi kuwa fiti yani.
Eh. Sasa.
Amen watumishi.
Amen.
Yaani najua mimi naweza, labda unianze tu kwamba mimi ni askari kama nilivyosema, ni askari polisi, usalama barabarani, ndio kazi yangu ambayo naifanya.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini awali ya yote nilionekana kwa jamii nilionekana ni mchapa kazi. Maanake kwa kweli nilikuwa fiti kwenye kazi, nilikuwa naweza kusimama katikati ya barabara hapo.
Eh.
Hata Njombe tuliwahi kuja hapa kabla sijaokoka, niliwahi kuja kufanya kazi na watu fulani peke yangu, nilisimama pale, hakuna kupita.
Eh. Ndio.
Nikisimama katikati ya barabara utasimama tu, unajua chuma kimesimama katikati ya barabara, chuma kwa kweli.
Eh.
Dereva kufanya mafyongo na kukamata na kuinua. Haleluya tu.
Eh.
Lakini Yesu tunamsema huyu ameitoa yote hiyo.
Amekuja kabisa.
Kuja kabisa, kuja.
Kuja kabisa.
Kuja.
Kuja kabisa.
Yaani ukimwona mtu anakuja unamuona huyu ni mtu wa Mungu.
Eh.
Sasa kwa adabu, mwangalie shida yake.
Saizi na huruma. Eh?
Yaani Yesu ni mwema sana. Sana.
Eh, baadaye.
Labda niseme ilikuwaje sasa? Kwa nini niliingia kwenye nani?
Baadaye kwenye ulokole.
Kwenye mambo ya Mungu, kwenye wokovu niingie, ilikuwaje?
Mm.
Ni hadithi ya bibi.
Eh, utakuja.
Sasa kilichofanya sasa kwanza ni sana tuanze sasa. Kwa nini niliingia? Unajua yaani kiburi cha mwanadamu ni uzima. Hivi sasa unaona hapa wengine anaangalia nitakuwa wokovu kwa sababu ni mzima.
Mm. Mm.
Wasikia gombe kama mzee hapo. Mzee naye kabla hajaokoka alikuwa jeuri huyu.
Eh. Ah.
Hapana, natania.
Ah.
Natania.
Ah.
Kiburi cha mwanadamu, kiburi.
Alikuwa mpole.
Alikuwa mpole sana. Eti baba sio alikuwa mpole.
Ndiyo. Eh, alikuwa mtaratibu.
Sasa kiburi cha mwanadamu ni uzima.
Yaani ule mzigo ukitoka kidogo tu, ukianza kutetemeka ndio unajua unatafuta msaada. Kwa wanadamu hakuna msaada, huko kwa Mungu.
Eh.
Sasa mimi nilikuwaje? Awamu ya kwanza nikapata ajali kwa sababu mimi ni rider, nipandisha mapikipiki yale makubwa yale.
Eh.
Sasa wakati naendesha natoka kituoni, nimetumwa naenda kwa RPC, njiani nikajikwaa, yaani shetani ndo anaanzia hapo. Nikajikwaa, pikipiki ikayumba, lakini sasa nikasema mimi si hodari. Ilipoyumba nikaipeleka, nikaipeleka, nikasimama, ikawa sawa. Kumbe huu mguu umegeuka, umegeukia nyuma. Nikaendelea safari yangu, kufika kwa RPC, nimesimama nishuke, naona mguu hawezi kukaa tena.
Ah, haukanyaga.
Kuangalia umegeukia nyuma, kumbe imefyatuka hapa. Pale huku na huku na huku, nikakaa sawa, nikamaliza, nikaona mambo ya kawaida. Siwezi ni nani, sikufanya vizuri. Ya pili tumekuja kazini, tumekamata mabasi sasa na huku na huku, basi moja nimeenda kusimama kule, nyingine nataka nikamwonyeshe mwendo wake, alikuwa spidi, nikamwonyeshe nikamata mwendo hapa, ile kumbe kugeuka nyuma naona kazi inanifuata, kukimbia nikaona itanigonga, kuangalia gonga bega, nikaanguka chini. Sasa pale kulikuwa na basi imesimama na basi nyingine inakuja kule, inakuja lori. Kilichofuata sasa mimi pale sasa ndo nikasema wale walikuwa komanda, kwa sababu niliona hii gari inakuja kunigonga, kwa hiyo nikaroli chini cha cha, nikawa nimeingia chini ya ufungu wa basi, nilikuwa nimesimama.
Eh.
Kwa hiyo nilipopita nikataka nitoke, kutoka nikakuta bega limefyatuka. Bega hapa. Kwa ukigusa hapa kuna mfupa ambao Mungu aliweka uendelee kubaki hapa kama maonyesho kwamba wewe ulikuwa jeuri sana.
Oh.
Ya pili hiyo. Ya tatu sasa nimefika ofisini, wale wakasema bwana, hapa itakuwa labda kuna shida, nenda nyumbani kwenu. Hapa nenda nyumbani kwenu, hapa kuna watu wanakutuni. Sasa nyumbani kwetu hapa. Kule nyumbani kwetu baba hayupo, mama hayupo, nenda wapi? Wakasema nenda tu, nenda kawasalimie au kazunguke zunguke makaburi. Ni kweli nikaenda, nikafika pale nyumbani, nikasema wewe mzee wewe, kwani nagongwa alafu na wewe umetulia tu?
Kazunguka makaburini, udongo wenyewe umeshamla yeye, afu kaoge wewe.
Kumbe sijui sasa.
Eh.
Wewe mzee umetulia tu ananigonga. Basi nigonge tena. Sasa nataka niondoke nikamsikilize dada yangu, nikapata ajali tena kule. Wale kina mama wale wakasema rudi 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 kule watakuua huku. Rudi. Sasa kule wanasema nije huku. Huku wanasema nirudi kwenda kule. Sasa maana yake nini? Nikasema pumbavu. Sasa nitajifyatua, kujifyatua ni kwa Yesu. Kule kwingine kule kwamba sasa hapa nitakuwa ngangari kweli kweli yani. Hao jamaa wanataka kunifanyia mchezo. So mbele na naonyesha. Nikarudi nikaanza kazi huku na huku, ndo nikagongwa sasa. Ile ndio ilikuwa katafunua ile.
Mm.
Ikanigonga po. Yaani kudondoka chini pa mkono mfupa, yani unyayo wa huku na huku vimeachana. Mfupa umechomoka, ametoa vyeupe, inaonekana sasa hapa. Nikifungua hapa kwa sababu ni mama buti, nikakaa kale kiatu chepesi kale, ningechomoa muone kidogo jeuri ambao shetani Mungu alimwacha shetani anifundishe, anipe adabu.
Eh. Ndio.
Ule mguu sasa ndio nikanipeleka pale, nimelala. Nalia sijui cha kufanya. Wengine wanasema uende Malawi, wamekuloga, uende Malawi, uende wapi? Nani kule kwa Fipa kule Sumbawanga.
Sumbawanga.
Usidi mpagani tu, mpagani mpaka sasa yupo. Akasema wewe, huyu atoka Mungu huyo. Ajali zote hizi wewe tu kulogwa, kwa nini wasilogo wengine?
Eh.
Nikasema kweli inawezekana kweli kama Mungu.
Na kujua mlango wa kulogwa ni karushwa.
Sijui. Rushwa sikujua sasa kama kwani rushwa nakula peke yangu, kwani unakula na mbona unakula wote wewe ugongo mimi tu?
Tunakula wote. Kwa kwako ulifunguka sasa.
Kumbe ni rushwa.
Eh.
Basi mtu wa Mungu nikarudi pale sasa nitafute Mungu. Nitamtafutaje Mungu sasa? Ndio nikaanza kuhangaika sasa. Mungu ana namna gani? Hapa ndo nihangaika, nenda Dar es Salaam, nenda Arusha, nenda wapi? Nikarudi kufika pale Mbeya baadaye Arusha, namshukuru yule bwana alinifundisha ile procedure za mtu wa Mungu. Ukitaka kujua kwamba kuna Mungu, cha kwanza, ukitaka kujua kwamba Mungu hayupo, cha kwanza ni ubatizo. Ule ukiona ubatizo unafanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana, unajua hapo Mungu hayupo, kimbia, ondoka. Sasa akasema kwa nini? Akasema kwani sisi tunafuata ubatizo wa nani? Akasema wa Yohana. Si ndio alibatiza Yesu? Sasa Yesu ukishasikia kwamba alisimama pale akasema kwa jina la Baba na la Mwana, walifanyaje? Wakamchukua wakamzamisha. Aha, ni katika point. Hajanifanya chochote. Yule bwana nitaweza kumwombea tu aokoke. Mungu amsaidie kwa sababu lugha aliyonipa ilinisaidia sana.
Baadaye tumisha muda umeenda.
Baadaye tukaenda nikarudi, ndio nikaingia kwenye YouTube kwa sababu ilinifundisha kwamba hivi vitu usifanye, hiki usifanye.
Huku ndio Mungu hayupo, huku Mungu hayupo.
Ndio.
Uende kwenye nini? Nikaingia kwenye YouTube ili nijue kwamba nitafute Mungu wa kweli. Ndio tukaanza kuingia kwenye YouTube, ndio nikamkuta mtu mmoja huyo bwana kwenye nani yake ile kwamba wokovu si Bwana asifiwe, wokovu ni roho.
Mm. Ndio.
Nikajua huyu kwa jinsi anavyoongea huyu, nadhani huyu anaweza kanifaa.
Mm.
Mbona anaongea kama kwa mkali, kwa msisitizo, hebu mjaribu niende. Akatoa kule kwa chini, akatoa kutaka kuja, njoo sehemu yangu moja mbili tatu. Nikaenda fika, ndo nikamkuta baba mmoja mbabe, utamwona atakapokuja ni mbabe kweli kweli. Nilipoingia pale na magari na magongo yangu mawili, nikamkuta alikuwa anamsindikiza mtu mmoja, tukakutana getini, na mimi nikamwangalia kama ni huyu kama huyu ni shamgonga na faini jamaa, sijui kama atakumbuka.
Naingiaje?
Kaambia leo sasa tuone. Kaambia habari mchungaji. Nzuri. Unasemaje? Kaambia mimi ni askari, naitwa Joseph, nataka niokoke. Anasema askari? Hii haya askari hawaokagi. Wewe nenda tu usinisumbue. Tukamalizana, nikamwambia hapana, mimi nataka kuokoka, siendi. Nataka kuokoka, siendi. Bwana, kama unataka kuokoka kanisa lile, ingia pale, utakuwa unaomba Bwana Bwana, kama unavyoomba wenzako utaendelea kwa sawa. Kaondoka, nikaja nikaanza sasa. Wiki ya kwanza niliyofika pale. Kwa nini sasa kilipelekea hivi kwamba niende pale? Kwa sababu hicho kidonda, kwa mzee anakuja kuvaa viatu, mimi nilikuwa siwahi.
Eh.
Kiatu, yani kidonda kilikuwa kifungi. Kikifunga maana yake nimelala. Nikiamka nifanye mazoezi kinavimba, kinatoa jipu. Nikiuliza na daktari akasema endelea tu hivyo hivyo, jipu likitokea lala. Ukishafumua, ukishakamua, anza mazoezi. Bahati nzuri mwanangu alikuwa pale nyumbani amaliza shule, ndio akawa ndio daktari wangu. Nilipofika sasa kanisani na kidonda langu limekaa pale.
Mm.
Limekaa ovyo ovyo. Mchungaji akasema kaa hapo, utakuwa unaomba kama unavyoomba wenzako. Nikaanza, Bwana Bwana Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nimela rushwa Bwana, na hivi mbele zako sitakula rushwa tena, sitafanya dhambi tena, sitakula rushwa, sitakunywa pombe, sitatongoza wanawake, sitaongea mambo ya ufitini, sitafanya hapo, lakini peke yangu mimi namwambia Mungu, nalia, sio naomba Mungu kinafiki, nalia hapo, nasema tuombe, hamna alielewa, kwa maana wote nyinyi hamna mwenye dhambi.
Mm. Huku unalia, huku unalia. Eh. Mm. Amina. Eh. Unakiri. Unakiri. Eh? Ah. Eh?
Mimi nilijiona ni mwenye dhambi, sifai mbele za wale watu.
Mm. Eh.
Nikaanza, Mungu nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie, ni kweli mimi ni hovyo, nimekukosea sana, nimefanya mambo zinifu sana, nimechukua rushwa ya hovyo hovyo, na hivi Mungu sitatenda tena.
Eh. Ndio. Mm. Mm.
Ndani ya wiki
Moja.
mguu umekauka.
Eh. Amen. Amen, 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 amen.
Nikasema mchungaji, kidonda kimekauka.
Eh.
Nina gongo langu kama hela ya bwana. Mchungaji, naweza kuacha na gongo na umeshusha sana. Kitu kile kinagusa hapo bwana.
Lakini ulikuwa
Mchungaji, naweza kutembea? Akasema hamna, hujapona wewe. Nikarusha nikaweka gongo yangu chini. Naweza mchungaji. Mungu asante Mungu. Asante Yehova.
Jumapili ukatupa magongo.
Asante Bwana. Jumapili hiyo sasa. Nalia pale, nalia, nimetupa magongo natembea. Asante Mungu. Asante Mungu nimepona. Naweza kutembea Mungu.
Mm.
Nakushukuru kwa huruma yako.
Eh.
Asante Baba. Asante. Jumapili kufika Jumatatu kwa mchungaji.
Eh.
Nenda hospitali kutoa vyuma. Akasema sijui mwenyewe. Unaweza kaenda. Sawa. Nikaenda. Kufika hospitali nikamwambia daktari, daktari akasema wewe mpaka ifike mwaka mmoja ndio unatoa vyuma. Atoe vyuma sasa. Nikasema sawa, mnijui. Subiri. Nikapiga simu Mwanza kwa daktari. Daktari rafiki yake na dada moja. Ule daktari akampiga daktari. Ule alitoa vyuma. Akasema bwana na kakangu hapo. Naomba mtoe vyuma. Ah, mwambie tu aje. Sawa. Bahati naenda yule bwana akawa yupo, akaniandaa niende nikatolewa. Nikaenda nikatolewa vile vyuma. Hawajui ni mimi. Mpaka anaenda kunitoa, ah, wewe si afande? Nikamwambia ndio.
Ndio.
Sasa mbona umetuzunguka? Nikamwambia sio ulikataa. Si ulikataa. Ndio nikazunguka sasa. Haya basi haina shida, wakanitoa vyuma. Wakaniandikia sindano 28. Kuna sindano fulani ziko 28, sijui madaktari wanasema sindano gani. Alafu kuna sindano ile nyingine 14. Kwa zote nimechoma wakati mmoja. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, ziishe.
Kwa upande zile sindano wakanichoma siku ya kwanza. Siku ya pili ndio nikafikiria sasa huyu Mungu kama amekausha huu mguu ndani ya wiki moja, masindano yote haya itakuwa si mwewe mimi. Ya nini sasa? Toka kule. Baba, kama umeweza kuponya mguu huu, najua na hapa utaweza kuponya kidonda hiki. Wewe ni Mungu wa uponyaji, hakuna Mungu kama wewe. Mungu, ondoa matatizo haya, ondoa maumivu kwenye mguu wangu, ondoa maumivu, ondoa ugonjwa, kausha kidonda kwa jina lako na kuwa mzima. Ndani ya wiki hamna. Niko vizuri kabisa. Mungu ni mwema sana. Sasa piga huo hiyo cha mtoto. Hii kidonda cha mtoto. Wakati huo unafanya mambo haya, navaa miwani na kutaka kusoma, navaa miwani na kuandika. Sio mimi tu nilikuwa navaa miwani, mke wangu anavaa miwani, watoto wetu watatu wanavaa miwani, wadogo wawili wako shule ya msingi, yaani wawili shule ya msingi, mmoja wawili sekondari, mmoja shule ya msingi, tunavaa miwani.
Na
Ndani ya ile wiki mimi sijui kweli. Ndani ya ile wiki nalia, wewe ni Mungu wa uponyaji, wewe ni Baba, wewe Baba, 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 hapa nalia, chozi limetoka mtoto kiume, kama sina dondoka huko, mimi sijui.
wewe wewe askari askari.
Sijui kama sinatoka, mimi sijui. Mimi najua niko mbele za Bwana.
Amen. Eh.
Niko mbele za Bwana. Nalia. Hapa sijaona hata mmoja amelia, hata mmoja kaja, wote hawana dhambi. Ndio kama Farisayo hao, sasa mimi si kama yule. Jamani, kwa Mungu kunawezekana. Yaani pale pale hamna mwenye miwani.
Amen. Amen.
Mimi nasema mke wangu leta Biblia, akaleta Biblia. Tuko nyumbani nasema hapo ndio ukimpenda Mungu na kila wakati unasoma Biblia.
Eh.
Luka, tusome Luka maana na kitabu changu kile cha Luka je.
Si amekuachisha magongo?
Luka 3 mstari wa ngapi ule? Si wa 15, si wa ngapi ule? Akasema hivi. Elisea mtoza ushuru akasema naye, askari ya ushuru kachana, askari nani? Akamuuliza, nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa mbingu?
Eh.
Usidhulumu. Usishtaki kwa uongo.
Ndo kazi yao hiyo.
Toshekeni na mishahara. Mimi nikasema hiyo inawezekana.
Eh. Amen.
Inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Mimi naviongea watumishi wa Mungu. Naviongea, hakuna hata mtoto mmoja amevaa miwani tena.
Kabisa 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 kabisa.
Hakuna. Hata mimi naongea hapa sivai miwani. Mke wangu naye ni askari. Bahati mbaya sana ni mzee wa kanisa, hawezi kutoka yule kanisa pale.
Eh.
Itakuwa halina mtu. Kwa hiyo tunamwacha kanisani pale ndio anafanya mambo.
Eh. Ndio.
Havai miwani tena. Hiyo ni ya ovyo. Yaani kwa Mungu, yaani unafanya maneno ya hovyo ndio anafanya upone.
Eh.
Hapa nashangaa wanasema tuombe, hakuna hata mmoja aliyelia.
Ndio.
Maana kama waisha wote hapa.
Eh.
Ni wale mimi sio kama yule.
Tutalie.
Mimi natoa zaka mara mbili kwa wiki.
Tutalie.
Hapana, watu wa Mungu, ukisema tuombe, mwambie Mungu matatizo yako. Kumbuka nini Mungu amekutendea. Unatakiwa mwambie kitu gani? Lazima useme shida zako ni nini. Huwezi kukaa hapa kwa Mungu unasema kama uombewe. Sio kwa nabii hapa. Hapa ni wewe unajipeleka kwa Mungu. Jipeleke ndugu yangu, jipeleke kwa Mungu. Mwambie Mungu nina shida. Mimi nina shida.
Inawezekana sana.
Sina shida. Inawezekana wewe ukawa hivi. Unasikia lazima inuka uombe, useme, usikae tu kimya. Wewe utaingia hapa akisikia habari za baba tuombe. Inuka, mwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi. Mimi mwenye dhambi kuliko huyu anaongea. Mimi ni zaidi. Mimi ni mla rushwa. Mimi najua hamna rushwa ndio sivyo. Mimi nyewe sipage nyewe sema nyewe ni wachawi. Ah, samahani sio wachawi. Mseme nyewe ni wazinzi, hapana sio wazinzi. Niseme nyewe walevi, nyewe sio walevi. Haleluya Baba.
Amen.
Twendeni mbele za Bwana kwa kuogopa.
Amen, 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 amen.
Tetemeka. Tetemekeni. Ukiona askari anamtaja Mungu. Wewe askari sio mchezo. Juzi niliongea mama pale, nilirekodi pale, ikaleta tafrani kidogo. Mama niseme kidogo hivi. Kwa sababu ililetea tafrani, lakini kwa kuwa mimi ni chuma, chuma kikaingia pale, nikawaeleza nikamwambia, hey, watu wa Mungu, lazima tumseme Mungu, mimi kwa kuwa nimesaidiwa.
Eh.
Angalia unatembea kwa madawa. Unaonaje mtu aliyepata ajali anatembea namna gani? Anatembea. Unaonaje anatembea? Si unaona anatembea kwa muda Hata wewe inawezekana kutembea hivi. Mtu wa Mungu, maadamu mpe Mungu moyo wako, mtolee Mungu, mwambie Mungu shida zako, usikae kama bosi. Kwa Mungu hakuna bosi. Ukimwona askari analia, mimi nalia. Subiri tuanze kuomba hapa, utajua kama sitadoroka mpaka chini hapa. Yaani wanasema tuombe, mmekaa kimya. Muombeni watu wa Mungu. Ombeni, ombeni. Sasa nini ya kipande ile tukatoa, tukaeleza kwamba kwa nini namshukuru Mungu? Nikasema namshukuru Mungu aliyeniokoa kwa kuwa mimi nilikuwa mbali barabarani, Lakini nilikuwa dhaifu sana kwa shetani. Nilikuwa mbabe sana barabarani. Mimi nilikuwa dereva akinizingua na mzingua tu. Nikisema simama, wakati kusimama mbali kule, nikikufuata na kukamata kwa sababu na msuli na ulikuwepo. Msuli ulikuwa kama nikikukamata, sijalishi una unene kiasi gani, nikikukamata hapa ukae chini na utasema shikamoo baba, kama usirudie. Haleluya kwa Mungu. Kwa mimi sioni ajabu kumtukuza Mungu, kumwambia Mungu ili kweli. Asante Mungu kwa kuniokoa, kwa kuwa umetoa upofu wa macho yangu. Mimi nilikuwa nasema sasa, naiambia jamii. Sasa nikasema zamani nilikuwa nakula rushwa, zamani nilikuwa nakunywa pombe, zamani nilikuwa mzinifu, zamani nilikuwa mwongo, kwa sababu mimi ukienda kunichongea kwa bosi wangu kwamba amenikamata, akiniita nitakuchongea mara mbili zaidi. Yaani wewe utaonekana ni mwongo mara mbili zaidi, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Haleluya kwa Mungu. Sasa ni lazima nikae nikaa mbele za Bwana nimwambie Mungu nakushukuru. Kwa kweli nimemwokoa Jose. Jose alikuwa mla rushwa. Jose alikuwa mgomvi. Jose alikuwa mzinifu. Dada akipita lazima muangalie, lakini sasa hivi wewe dada ndo baadhi. Hata ukaenda kaguka ukapandia mpaka juu. Naona kama ni takataka. Hapo wewe vaa vizuri. Sio huyu. Sio huyu. Yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu. Watu wa Mungu. Mungu anaweza jamani. Anaweza. Mungu ni uwezo. Mungu ni uponyaji. Kuja kwenu hapa mtapata kitu cha maana, kitajaa ndani yenu. Kitajaa. Yaani hata iweje? Yaani wewe ule pale tuliumia. Ukienda kwenye baa lazima uangalie baa meti, eti umempenda. Wewe shetani huyu.
Amen, inatosha kweli.
Shetani wewe. Wewe shetani wewe. Alituumiza sana.
Kweli.
Amen.
Amina.